MCL Digital.
Lakini katika ziara hizi tumemsikia Mheshimiwa Rais na baadhi ya viongozi waliomtembelea wakimsifu Mheshimiwa Rais kwamba ametoa ahadi ya kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa huru, wa wazi na wa haki. Sasa mimi nataka nitoe position ya Chadema, nitoe position ya chama. Kwanza, wako wengi waliohoji pengine mwenyekiti Mbowe alialikwa hakupenda kwenda. Napenda niseme sikualikwa. Lakini hoja sio kualikwa. Hoja ni kualikwa kwa utaratibu gani na tukafanye nini. Sisi tumemwandikia rais, naomba tutulie BAWACHA. Tumemwandikia rais barua tukimweleza kuna mambo matatu ya msingi tunayataka katika kujenga taifa lenye umoja. Tukazungumza ulazima wa kufanya mabadiliko machache ya sheria kuruhusu uchaguzi wa mwaka huu ukawe uchaguzi wa uhuru na uchaguzi wa haki. Na tulimwambia rais kwenye maandishi kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika mwaka jana haukuwa uchaguzi, ulikuwa uchafuzi. Na tukamtaka rais atumie mamlaka yake na atumie fursa zozote za kisheria uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji uweze kurudiwa ili kuwapata viongozi ambao wanatokana na mapenzi ya wananchi na sio viongozi wa kupewa kama zawadi uongozi wa watu. Jambo la tatu, nilitambua maumivu ya Watanzania wengi na kwamba mustakabali wa chama chetu, mustakabali wa nchi yetu hauwezi kuwa mikononi mwa vyama vya siasa peke yake. Kuna taasisi zisizo za kiserikali, kuna mashirika ya kiimani ya kidini.
Subscribe MCL Digital.